Abu Huraira radhiallahu anhu anatueleza katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameisimulia, ikiwa ni hadithi al-Qudsi. Mtume anazungumza maneno aliyosema Allah. Allah anasema kutuita tena kwa huruma, yabna Adam, we mwanadamu, wewe mwanadamu niliyekuumba mimi, tafarragh liibadati, shughulika kunitumikia mimi, niabudu mimi, amla sadraka ghina, mimi nipate kujaza mikono kifua chako nini? Kutosheka. Ukishughulika kunitumikia mimi, kuniabudu, nitajaza kifua chako kutosheka, utakuwa unatosheka. Ni zawadi ya Mungu hiyo kutosheka. Wa asuddu faqraka, na nitaziba mapengo ya mahitajio yako ya maisha. Allah ataziba mapengo ya mahitajio yetu kwa kutupa njia za kupita. Pita hapa ili jambo lako likae sawa. Ukinitumikia mimi nitafanya hivyo. Wa illa taf'al, usipofanya hivyo, hutaki kunitumikia, amla yadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi, manake nitakushughulisha na dunia hii. Walam asuddu faqra, wala sitoziba mapengo ya mahitajio yako. Leo tunalalamika mengi sana kila wakati, shekhe bwana, naona mambo yangu yako hivi yako hivi yako hivi, shekhe bwana, mimi na familia yangu tuko hivi, ugomvi nyumbani hawishi. Shekhe, ukimuuliza swala zako ziko vizuri na familia yako? Ah, naswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Qur'ani vipi inasomwa nyumbani? Huwa tunasoma soma hivi. Mnao msaafu hata tafsiri nyumbani kwenu? Ah, sina. Kwa nini hujapata tafsiri? Ukitatizika uangalie Allah anakupa mwongozo gani. Kwa hiyo ni kuupa mgongo mwongozo wa Allah, lazima matatizo yawepo. Maisha tandanka huwa inaanzia hapo, maisha ya ovyo ovyo yanaanzia hapo. Wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu nao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia mwito na maombi ya yule mwenye kuniita na kuniomba. Pindi akiniita tunamuitikia, akiniomba namuitikia. Ili niwaitikie, falyastajibu li, nao basi waambie waniitikie. Mimi nawaitikia, lakini waniitikie nao. Nimewaita mimi, mbona hawaitikii? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba anakuita huitikii, lakini wewe unataka akuitikie, na yeye amekwambia mimi niko karibu. Ni sawa sana nakwambia njoo basi nikufanyie, unasema ngoja kidogo kwanza nimalize hivi alafu nitakuja. Namna gani sasa jamani? Hebu tubadilike, tuwe Waislamu wa kweli, tuiangalie Qur'ani, tuangalie mafundisho yetu yanakwenda vipi, tutaona amani, utulivu, tuko vizuri nyumba nyumba, hatutoripuka lipuka kila kitu kinachojitokeza. We upo upo tu, uko na TikTok tu, kila inachokwambia. Jamani, TikTok hizi na mambo mengi, nchi zimepoteza amani huko kwa TikTok hizi. Tuwe makini, hebu tuwe makini kwenda na mafundisho tulionayo ili tuweke amani na utulivu katika nchi yetu.